Unaoongozwa na Katibu Mkuu Edwin Sifuna, Gavana wa Siaya James Orengo miongoni mwa viongozi wengine, umeendeleza kampeni zao maarufu kumlinda mwananchi mjini Busia. Viongozi hao wamemtaka Rais William Ruto na kumrai kutimiza mkataba wa ajenda 10 walizotia saini pamoja na hayati Raila Amolo Odinga.
Wakiongozwa na Katibu Mkuu Edwin Sifuna, wanachama hawa wa ODM wanaopinga mpango wa serikali jumuishi wameshikilia kuwa hakuna mkataba wowote utafanyika kati ya chama cha ODM na chama cha UDA kabla ajenda 10 zilizobuniwa kati ya ODM na UDA kutimizwa.
Kama hawezi heshimu mkataba ambaye Baba Raila Amolo Odinga mwenyewe amesaini, mnafikiri ataheshimu ile Oburu amesaini?
Kwamba ikifika mwezi wa tatu 2026, which is next month, 28 days away, tunataka tujue amefanya nini.
Aidha, wameshinikiza serikali kuzifidia familia za vijana waliouawa wakati wa maandamano za kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024.
That before you can discuss with ODM, tell them what you did to the Mumias and the Nzoia Sugar.
Ni wale tunasema ya kwamba chama cha ODM kinatembea na watu ambao wana maadili ambayo inafanana na sisi.
Chama cha Baba Raila Amolo Odinga, hakuna mtu atauza chama cha ODM.
Gavana James Orengo amesisitiza kuwa hakuna atakayeuza chama cha ODM chini ya uongozi wao, huku akionya mrengo unaoongozwa na Oburu Oginga kuwa makini wanaposhirikiana na serikali ya Rais Ruto. Linda Alela, TV47.
Nini? Mumekataa, si ndio? Semeni wasikie kama inakota we. Kama inakota we.